Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, ni wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja kama alivyoweza kutangaza mapema leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba muungano wa Azimio la Umoja upo imara kushiriki katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba Maina Njenga yuko na wadhifa wake mkuu katika uongozi ambao utaweza kutawala katika Jamhuri ya Kenya mwaka 2027, jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana imani kwamba Azimio ndio utaweza kuibuka kuwa na ushindi dhidi ya muungano wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi wa zamani wa Mungiki Mheshimiwa Maina Njenga akiwa ni baadhi ya viongozi wakuu kutoka eneo la Mlima Kenya, ijapokuwa kuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro, pamoja na viongozi wengine wakiwa katika serikali ama katika muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo Mheshimiwa Jeremiah Kioni na Kanini Kega. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Maina Njenga ataweza kukabidhiwa wadhifa wa ulinzi, sekta ya ulinzi inayoongozwa na CS Kithure Kindiki hivi sasa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza katika uchaguzi ujao, endapo Azimio la Umoja utaweza kuibuka kuwa washindi. Hivyo basi sekta hiyo ya ulinzi itaweza kukabidhiwa Mheshimiwa Maina Njenga. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Maina Njenga ataweza kuhudumu vyema katika nafasi hiyo endapo muungano wa Azimio la Umoja utaweza kuibuka kupata ushindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027.